Ruto usilale, lale lale, Ruto usilale, bado mapambano, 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 bado oh, Ruto usilale, lale lale, Ruto usilale, bado mapambano.
Lale lale, Ruto bado mapambano, bado mapambano. Lale lale, Ruto usilale. Lakini Gachagua aende kutoa
Lakini leo nataka kusema hivi, President, watu wana Kafaruku umekuja nyuma. Security tight. Leo nataka kusema hivi.
Order, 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 order. You need not to address me.
Leo nataka kusema hivi. He's only PhD doctor. Angalia maisha yangu Raimikino usiku wa manane inomosho wana.
na Nuru Okanga
Watu wanasemanga hivi, hata ukiangalia maisha ya speaker hatuna kazi. Hapa Jacaranda nukia au watu wote unaona kwa kamera wamekosa hata pesa kulipa rent. Ndio maana kwa hapa sasa hivi. Pea hao mavijana kazi. Watu wananiulizanga una support government, una support government. Mheshimiwa PhD holder William Samoei Ruto, nipigie simu hivi nikupea watu 07 189 618 93, ndakumwagia watu na lori.
wako tayari
Na si ulitoka State House,
Au watu wote wana kazi.
na ongee nao
Peana au kazi, Baba Shalini. Nipe hata kama unanipea tu slot. Nipe slot ya Gladys Wanga, nisukumi hata watu 10. Watu wangu wa media wana hata pesa.
Si ametoka State House.
Leo ndasema hivi. Nichukulia hata kama unanichukulia ISO, unanichukulia hii jeshi yangu yote, chukua. Hatuna kazi.
Eh? Si unafanyanga State House?
Barua ziko, toa barua. Barua angalia hii.
Hiyo ni
Wamebeba PhD, wana kazi. Usiku wa manane hana hata pesa rent.
PhD gani inakunjwa hivi?
mpaka Mturele ongezo
Songa songa hana kazi. Mjukuu wa Bunduki hana kazi.
Wewe
Nuru Okanga hana kazi.
wewe
Omosh Wanawa hana kazi.
Moshi wala hana kazi,
wewe,
Raimi King Grassroots President yina to, yina to.
hana kazi.
na si unafanya State House ulisema.
Sina kazi.
Tukisema ati ni makosa,
Leo naomba hivi. Kama unajua uko kwa government, Mbadi, Wajaluo na ringa, tuko kwa serikali lakini hatuoni pesa, tunanusa tu. Pea kazi. Peana au kazi.
tunaulizwa kwa katika mtaa ati sasa tuko kwa serikali, hakuna ladha.
Naomba hivi.
Wewe Mbadi pia wewe,
Mheshimiwa, hakuna Mbadi,
wewe Mbadi pia wewe,
Hakuna ladha.
peana kazi.
hakuna ladha.
Tumesifu ya kutosha. Tumesifu broad base, hatuna kazi.
Tunajigamba for nothing, tunajigamba for nothing.
Tunawasifu, mnaendesha TX na sisi tunabaki Jacaranda.
Order, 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 order.
Leo umefunguka macho.
Hassan Joho, uliwekwa mining, chukua tu watu 12 hapa Jacaranda, hadi speaker wangu tena kazi.
Ama stock imeisha.
Leo hatupigi content na nyinyi matajiri wote mtakuja hapa na 50 by 50 ndio mtaona.
Msikuja hapa tena,
Mtaona. Mtakuja hapa Jacaranda, mnataka si vijana, mtaona. Peana sisi kazi. Mimi nimeongea ya kutosha. Usiku wa manane ongea ya kutosha. Speaker ongea ya kutosha.
tumepigwa tear gas ya kutosha na wasikii
Farouk Kibet. Uko sawa? Kwa jina tu ya Faruk bodyguard.
na kuna
Hana kazi. Najidanganya tu. Nyinyi wote mulipelekwa na broad base, msikaa tu hapo. Angalia jeshi ya Ruto, jeshi ya Raila. Pia sisi kazi. Na hiyo leo ndio nimeomba. Kama unajua umetosha, tupe kazi. Na hiyo tu leo ndio naomba. William Samoei Ruto, uliniambia, ulinipigia simu kama Raimi King.
tumempea mtihani, ukianguka hiyo mtihani
Ukaniambia grassroots president.
Order, order, usiku.
Si umempea namba saa hii?
Order.
Uliniambia William Samoei Ruto, Doctor, grassroots president, kuja nao watu, beba speaker, beba usiku wa manane. Hiyo jeshi yote kuja na State House, usifanye hivi. Watu wananiuliza tu grassroots president kwa majina tu. Pia sisi kazi ndio nimeomba leo. Asante.
Sawa, number 4.
Enda ujifundishe.
Next. Order, order.
Kama watu wanaongezeka ni kama wale walikuwa wanaongezeka Yesu akifanya miracle. It means hakuna kazi. Wavijana wanalia, wazazi pia wanalia. Dawa ni ID. Tuvumilie tu, 2 years ni kidogo. Hatutakufa. Tuvumilie hata kama ni mingi, alisawekwa. Tutafanya nini? Tutamtoa tu pale kwa debe. Usikuwe na wasiwasi. Lakini hii ndiye kitu weke vizuri. Una hii. Hii ni ID.
Kama unafaa uhame hapa Kenya. Hii peke yake ndiye dawa ya Ruto. Una hii kitu nimebeba. Hii imeandikwa Kennedy Songa Songa. Kennedy Songa Songa. Hii hata kambaro ni ID. Ndiye nasema hii ndiye dawa ya Ruto. Hii kitu nimebeba hii. Na kama una hii, ndugu yangu bado utalia. Ni kama mbinguni watasoma jina za watu. Jina yako kama kuna kwa list, ndugu yangu ni kwa Lucifer direct. Hapo ndio ili uangalie kama list iko huko. Kila mahali wanaangalia list. Hiyo ndio the reason why ukienda kupiga kura wanaangalia list. Jina yangu wanaangalia alphabetical order. Kama jina yako ni Bernard, enda mahali kuna B. Waangalia Bernard iko hapo, yes iko hapo. Vita yako na Ruto. Wakenya siku ya judgment itakuja. Hata ukisoma Biblia judgment itakuja. Na utafanyiwa judgment kulingana na zile vitu unafanya kwa hii dunia. Kama wewe ni mchawi, unajua judgment itakungoja hapo hiyo siku ya wachawi. Kama unajua wewe ni malaya, bado ni hapo hapo tu. Lakini kama unajua wewe ni mtakatifu, ndugu yangu utakula na Yesu Kristo na vile wanasema maziwa na asali na kuimba tu. Ndiye utafanya hapo. Ndiye tunakujia na Ruto. Ruto pia ameshatudharau ya kutosha. Siku ya judgment yake inakuja.
Amedharau nani?
Usiku nyamaza. Usiku nyamaza, mtu akiongea ndugu yangu.
Nimenyamaza.
Nyamaza.
Ongea.
Siku ya judgment ya Ruto inakuja. Saa hii ndio usiku amelia bei ya unga imepanda. Ajui hiyo ni madharau. Amesema bei ya mtura iko juu. Alikuwa anapata mtura ya 30, saa hii hakuna. Ndugu yangu mimi nikimalizia Mr. Speaker. Wa vijana tuende tuchukue ni kura. Na mambo ya handout. Mimi kama Kennedy Songa Songa niko na followers wengi. Si ati najigamba wako. Na mheshimiwa anasema unipigie clip. Anakupea 2000. Ndugu yangu, mambo ya 2000 inakujaga kwa hii bunge. Tumekanyaga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tumekanyaga mambo ya handout kwa jina la Yesu Kristo kwa hii bunge. Hatutaki tena handout hapa. Ukijua kama huwezi andika watu kazi, hao watu ni wasomi, usione hao watu wakiapa. Na unanga wengine wanasemanga ati sisi ni machokora. Kusema tu kweli, chokora anajua kuvaa ngo Air Force. Chokora anajua kunyoa ndevu, kunyoa kipara yake ndevu.
Usiku maneno ni graduate.
Chokora anaweza kaa kama hao watu.
Usiku maneno ni graduate.
Ukiangalia watu, hati wao ni hati sisi ni machokora. Sisi ni machokora lakini tuko na what? Tuko na ID. It means chokora hajui kuweka ID yake.
Usiku maneno ni graduate.
Ama ni this.
Ni ukweli, hata mimi niko nayo.
Nimejua kuweka na umejua sasa watu wa Jacaranda.
Hata mimi niko nayo.
Odhis beba yako.
Ndio hii.
Tuko na ID. Na this time round hii ni dawa ya Ruto. Ingine ndio hii. Wa vijana tumeamua Mr. Speaker. Hata kesho nataka kukuja na yako ndiye akupe respect.
Iko.
Unaona?
Toa yako.
Ndio hii. Wa vijana tumeamua this time round.
Ako na yake.
Ruto tuko na yeye wewe.
Tunaondoa huyo Ruto.
Tuko na wewe, bei ya unga imepanda na watu wanakulanga unga. Si tafadhali ndugu yangu, mimi sitaki kuongea mingi, lakini nataka vijana, the word encouragement ndugu yangu, mandugu zanguni, ukijua unaweza simama, simama. Ukijua unaweza simama hata MP, hata MC, hata president, tuja decide ndugu yangu, simama hata rais tutakupea.
Nimesimama bwana.
Pepa zako ni sawa, tutakupea. Mbona tuwezi kupea? Kenya iko sawa. Kenya hata sasa useme unataka kitu. Kweli watakutusi kwa social media, lakini utapata watu 10 wanakupea. So long as wanakutusi, oh, unaomba, unaomba, lakini kuna mtu anasema huyu jamaa ameshasimama na sisi, wacha tumpe kidogo. Ndiye nasema tukue na amani, tuache kupigana na tu respect bunge na tu love each other. Tuache mambo ya ukabila, oh ni mbaya, na tupendana. Vita ni moja, adui ni moja. William Ruto anaenda. Hata kama itakaa vacant, akisaenda ndio utaweka mtu. Ruto akisaenda huko nyumbani ameenda Sugoi. Sasa tutaenda hapo tupigana ngumi. Ndugu yangu ukiwin kwa president ya Kenya, lakini Ruto ako wapi? Sugoi. Asante.